Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tarehe ya 9 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana kwenye MCL Magazetini inayokupa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tunayo magazeti matatu kama kawaida: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Mimi ni Exaudi Mtei inayekupa nafasi hii ya kuchambua habari hizi japo kwa ufupi, uweze kwenda kununua magazeti haya na kujisomea habari hizi kwa undani kabisa. Tuanze kwa kuangazia habari kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa, wameandika Rais Magufuli asema jeshi lipewe miradi ya dharura. Ni katika ziara yake ambayo anaendelea nayo mikoa mbalimbali. Jana akihutubia akazungumza swala la jeshi kupewa miradi ambayo ni ya dharura ili kuifanikisha kwa haraka. Habari zote hizo kuhusu ziara ya Rais wa Tanzania John Magufuli katika mikoa anayoendelea nayo kwa sasa kwenye Mwananchi wameandika kwa upana kabisa na picha zake zinapatikana pale. Wapinzani walilia mikutano na tume huru, ni kutoka pale Dodoma bungeni, ambapo wapinzani wamezungumzia masuala mbalimbali kuhusu mikutano ya hadhara, lakini pia tume huru ya uchaguzi. Soma habari hiyo nzima kwenye Mwananchi. Mume mke wajiua kwa kumuuguza mtoto kwa muda mrefu. Habari ya kusikitisha sana hii ambayo kwenye Mwananchi ya leo limeandikwa kwa upana kabisa kuhusu mume na mke kujiua kwa pamoja katika wakati tofauti, lakini kwa pamoja baada ya kumuuguza mtoto wao kwa muda mrefu bila mafanikio na kuamua kuchukua hatua hiyo. Habari nzima, sababu za kifo hicho zipo kwenye Mwananchi. Mbunge Charles Kitwanga aeleza kushtushwa na taarifa za kifo chake. Ni baada ya mbunge Kitwanga kuwa kwenye matibabu nje ya nchi kwa muda sasa na kurejea na kukuta taarifa za mbalimbali ambazo zilikuwa zikieleza kwamba amefariki dunia. Ameeleza mengi sana kuhusu habari hizo na alivyoshtuka kusikia kuwa amezushiwa kifo. Habari nzima kwenye Mwananchi la leo inapatikana. Tuangazie habari kwenye gazeti la Thecitizen. Kubwa kabisa ni ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu ukuaji wa uchumi Tanzania. Utaisoma habari hiyo kwa upana kabisa, lakini pia ametoa tahadhari kuhusu mambo kadhaa. Habari hiyo nzima kabisa kwenye ukurasa wa mbele na ukurasa wa pili kwenye Thecitizen la leo wamekupa kwa upana kabisa habari hiyo. Ripoa waishauri serikali kuhusu mapambano dhidi ya umaskini. Soma habari hiyo nzima kabisa kwenye Thecitizen utafahamu wameshauri nini kuhusu mapambano dhidi ya umaskini Tanzania. Wabunge wataka TIC ipewe mamlaka kamili. Ni wabunge pale Dodoma wamezungumzia masuala mbalimbali ya TIC wakitaka ipewe mamlaka kamili kwenye uwajibikaji wake na ufanyaji kazi wake kwenye nchi ya Tanzania. Habari hiyo nzima kwenye Thecitizen usikose, utapata kwa upana kabisa. Tuangazie habari za michezo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Habari ya kwanza kubwa kabisa leo ni baada ya jana Yanga kushinda magoli 2-0 dhidi ya African Lion pale Mwanza. Heritier Makambo akipachika magoli mawili nyavuni. Mwanaspoti ameandika Makambo Kagere ni vita baada ya Kagere jana Heritier Makambo kufikisha magoli 14 na kufikia magoli aliyokuwa nayo Meddie Kagere wa Simba. Sasa ni vita ya mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kati ya washambuliaji hao wawili. Habari hiyo nzima kwenye Mwanaspoti la leo wameandika kwa upana kabisa. Okwi pasua kichwa Simba ni habari nyingine pia kwenye Mwanaspoti la leo, ikiwa ni siku kadhaa zimesalia kabla ya Simba kuelekea pale Lubumbashi Kongo kwa ajili ya mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe. Mwanaspoti wameandika Okwi ni pasua kichwa Simba. Pasua kichwa kwa staili gani? Kwenye Mwanaspoti la leo wameandika kwa upana kabisa habari hiyo. TPBL na TFF waichongea Msimbazi kwa Wakongo. Wameichongea nini? Mwanaspoti la leo limeandika kwa upana kabisa habari hizo. Michuano ya UEFA inaendelea, imefanyika jana lakini inafanyika leo, lakini pia mechi nyingine ni kesho kati ya Man United na Barcelona. Wameandika Messi aleta pressure Man United, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana kushuhudiwa manguli wa mpira wa miguu Ulaya. Barcelona Man United wakikutana kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya UEFA. Soma habari hiyo nzima, maandalizi ya michezo huo, lakini pia matokeo mengine ya michezo mbalimbali ya UEFA na michezo mingine ya ligi za Ulaya kwenye Mwanaspoti la leo. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yako matatu ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Usikose nakala yako mtaani kwako Popote pale ulipo utapata na kujisomea habari hizi kwa undani kabisa, lakini pia nikukumbushe kutafuta habari hizi kwenye tovuti za magazeti haya ambazo zinapatikana kwa majina hayo hayo, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Muhimu zaidi ni wewe kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie asubuhi njema.